Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kulipia online dating. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele, kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share, like, comment. Share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Video iliyopita nilienda kuelezea dating site ambazo zitakufanya uingie Ulaya, na wengi waka comment hapo chini wawezi jinsi ya kulipia. Kama nilivyoahidi, leo nakwenda kuwaletea video ya kulipia. Kwa hiyo sikilize kwa makini. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza jinsi ya kulipia online dating. Kama nilivyotaja kwenye video iliyopita, jinsi ya nikaelezea dating site ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukaingia ughaibuni. Nilienda kutaja, yani nitakwenda kutaja kwa haraka haraka juu juu dating site ambazo ni nzuri. Dating site ya kwanza ni Tinder. Tinder ni nzuri. Kuna kifurushi cha wiki, kuna kifurushi cha mwezi, miezi 6, miezi 3 na mwaka. Kwa hiyo pale unaenda kuchagua mwenyewe. Kuna Afro Introduction pia ni nzuri. Ziko nyingi. Ukisikiliza video yangu ya nyuma, kwa hiyo hapa nakwenda kuelezea jinsi ya kulipia. Utasikiliza video yangu ya nyuma kule, utaenda kuona dating site zipi ambazo ni nzuri. Haya, nakwenda hatua ya kwanza, jinsi ya kulipia. Kuna wale wasiokuwa na kadi, kuna wale wenye kadi, unaweza kutumia kadi ya benki pale. Kuna maelezo pia ukienda kwenye ile dating site yenyewe, kama umedownload, kama ni OkCupid, kuna Tinder, kuna Afro Introduction, kuna Christian Dating, kuna Christian Cupid, kuna ziko aina nyingi, utachagua mwenyewe ni ipi unaitaka. Kwa hiyo hapo utakwenda kubonyeza kwanza, umesha download kabisa, utakwenda kubonyeza kwa wale ambao hawana kadi kwanza. Kwa wale ambao hawana kadi za benki, kuna hizi kadi za kwenye simu. Unakwenda kutengeneza kadi kwenye simu. Kwa hiyo nakwenda kuelezea hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Hatua ya kwanza, naenda kwenye M-Pesa kwanza. Unabonyeza nyota 150 nyota 00. Ukibonyeza nyota 150 nyota 00 utakwenda namba 4. Ukienda namba 4 itakuletea neno lipa kwa M-Pesa. Ukibonyeza neno lipa kwa M-Pesa, chagua namba 7, kisha bonyeza, atakuletea neno tengeneza kadi. Ikikuletea neno tengeneza kadi, ukibonyeza utakuwa umeshatengeneza kadi. Yaani lile neno tengeneza kadi, ukishalibonyeza pale hiyo namba 7, itakuwa umeshatengeneza kadi. Watakuletea message pale chini na zile namba. Kwa hiyo inatakiwa ile kadi uikopi pembeni. Ukishaikopi pembeni pale, hiyo ndio itakusaidia kwenye kulipia pale. Ukiwa unaenda kulipia itakusaidia hiyo kadi. Haya, ukishakuwa na hiyo kadi tayari ipo kwenye simu yako. Hiyo ni hiyo kadi inatumika ndani ya miaka 2 au mwaka. Mwaka mzima unakuwa nayo hiyo kadi yako. Hata ukijaribu kufungua nyingine inagoma kwa sababu utakuwa watakuletea message tayari umeshatengeneza kadi. Utaikopi pembeni kadi yako pale, usikosee namba hata moja. Kopi kwa umakini herufi zote, kuna CVV pale watakuletea, kopi kila kitu jinsi walivyokuletea. Haya, unaenda kuingiza pesa kwenye simu. Simu yako hakikisha udaiwi pale, utaingiza pesa. Ukishaingiza pesa, yaani umeweka pesa kwenye simu, umeenda labda kwa wakala, umeweka pesa kwenye simu kiasi unachotaka. Kwa mfano labda Afro Introduction unatakiwa ulipie kiasi fulani, kuna 60,000 na ngapi pale, kuna mpaka laki na mpaka kuna 200,000 na kitu, inategemea ni mtandao gani unataka kulipia. Kwa hiyo unaenda kuingiza kile kiasi kwenye simu yako M-Pesa. Ukishaingiza M-Pesa, utakwenda kubonyeza nyota ili uingize sasa ile pesa kwenye ile kadi. Ukiingiza pesa kwenye M-Pesa, kumbuka kwamba utakuwa bado hujaingiza kwenye ile kadi. Ile kadi inatakiwa iwe na pesa pia. Utakwenda kubonyeza nyota 150 nyota 00 kama kawaida, bonyeza namba 4. Kisha unakwenda namba 3. Ukumbuke kwenye M-Pesa pale una pesa. Unabonyeza namba 3, kisha itakuletea weka pesa kwenye kadi. Ingiza kiasi unachotaka pale kwenye kadi yako, kama ni 50,000, kama ni 60,000, kama ni laki, ingiza hiyo pesa inayohitajika pale.
Hapo sasa utakuwa umekwenda kuingiza pesa, imeshaingia pale, unakwenda kulipia. Kumbuka hizo namba nilizokutajia huo umeziandika kwa umakini pembeni. Ukishaandika pale, unakwenda sasa kwenye ile dating site uliyo download pale. Ukishafika pale unaibonyeza, itakuletea sehemu ya kulipia. Kuna gold, kuna silver, kuna nini. Ukishabonyeza zile namba pale, kiasi unachotaka bonyeza. Ukishabonyeza kile kiasi kitakwenda kule, yani maelezo yote utakuwa unafuata jinsi inavyoelezea yenyewe. Pesa ile ukumbuke itakwenda kuingia kwenye ile account nini ile ya kulipia, itakuwa imekwenda kuingia kwenye ile dating site. Ikienda pale unakwenda sasa kuchati kama kawaida. Na kwenye wale wanaotumia Tigo tunaita Yasi saizi. Kwa wale wanaotumia Airtel Money vile vile utakwenda kubonyeza nyota 150 60, utafata maelezo jinsi yanavyokwenda. Airtel wanatumia Mastercard, Voda wanatumia Visa card. Airtel wanatumia Visa kama sikosei, Visa card. M-Pesa wanatumia Visa card. Alafu Airtel wanatumia Mastercard. Kwa hiyo utakwenda kufuata maelezo jinsi ilivyo, na wao pia watakuletea namba kama nilivyokuelekeza hapo, utakwenda kulipia. Kwa hiyo utakwenda kuchati kama kawaida, utakwenda kukutana na wahusika unaowahitaji wewe. Pia utakwenda kuchagua nchi. Kwa mfano Tinder hata Afro Introduction na Tinder huwa zina sehemu ya kuchagua nchi unayotaka na mji. Unaweza ukachagua nchi, kama ni Norway utachagua pale, utaandika Oslo, watakuja watu wa Oslo tupu. Kama ni USA utachagua pale, watakuja, utachagua na miji. Mji uliochagua watakuja wa mji huo, miji hiyo hiyo uliochagua. Labda UK, nchi gani, Canada, utachagua Toronto labda. Watatokea watu wa Toronto, kwa hiyo utakuwa una chat nao. Hiyo inaliruhusiwa jamani kwa wanaume pia na wanawake. Maana hii wengine wanasema ni kwa wanawake tu, hata wanaume pia unaweza ukatafuta pale. Kuna sehemu ukiisha download hiyo, kuna sehemu utachagua unatafuta mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo pale ukichagua kama ni mwanaume utachagua mwanamke. Kwa hiyo kazi kwako pale, ukishachagua mwanamke watakuja ni wanawake. Kwa hiyo utachagua nchi na miji pia, hiyo inaruhusiwa kwa jinsia zote mbili. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa wale wote wanaotumia kadi za benki nao ni hivyo hivyo. Kwenye kulipia pale utaandika kadi yako, hakikisha iwe na pesa, hiyo na pesa ya kutosha. Utakwenda kulipia kama kawaida. Utaandika, kuna sehemu utakuletea namba zako pale na zile za mwisho zilizoishia. Utakwenda kujaza maelezo na kila kitu na kadi yako, namba usikosee hata moja. Ukikosea namba kumbuka kwamba itagoma. Kwa hiyo angalia namba kwa makini, utakwenda kujaza pale. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vingine, like, comment, takujibu.